Marutĩke onake atuĩke mũrutani. Mwerirwo nĩ mũkaragĩrio na tondũ mathiomaga makaria magĩtondoiraga tondũ nĩ mwarĩrie wa kũngĩ. Nĩ rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Nĩ rĩathani rĩthingataine na rĩathani nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa.
Welcome to EPC Inspiration Team. Baba ametusaidia. Nashukuru kwa nafasi hii nimeweza kuja na Bwana amekuwa pamoja nami. Leo nataka kuongea kuhusu jambo ambalo niliweza kuliona mwaka wa 2018 mwezi wa 9. Nikaona kwamba nilimeenda mahali, mimi nikaenda katika hiyo nyumba, na hiyo nyumba ilikuwa ni kanisa, na hiyo kanisa ilikuwa ni kanisa moja ambalo ni kubwa. Nami nikaona nimeenda nikamkuta mchungaji kule ambaye alikuwa na hudumu kule, na nyuma yake kumbe ni shule ya kusomea wahubiri. Basi nilipoenda pale nikamkuta, nikamwambia nimekuja ili nisome. Naye akaniuliza, unakuja usome na hizo nguo umevaa ni za nani? Naye nikamwambia nimekuja nisome. Basi akaniambia wacha nikupeleke kwa mtu ambaye anaitwa Archbishop. Na aliponipeleka pale akamwambia huyu mtu amekuja anataka kusomea. Na nilipofika pale, huyo Archbishop alikuwa anafungua vitabu huku akifunga. Sasa aliponiona akafunga vitabu vyote. Sasa akaniambia wacha nimpeleke pale nje. Basi aliponipeleka pale nje akaniambia nyosha miti, mawe na vingine, akaniambia unaona haya miti ni Mungu aliumba, haya mawe ni Mungu aliumba, hii manyasi ni Mungu aliumba, kila kitu hapa ni Mungu aliumba, hata hii maji ni Mungu aliumba, hata mawingu. Na mimi nikamuuliza hivyo ndivyo ulikuwa unakuja kuniambia? Akaniambia sasa nikuambie nini na kila kitu wewe unajua? Basi tukarudi na yeye tukaingia kwa ile nyumba, akaketi, akaendelea kufungua vitabu vyake, na mimi nikatoka nikamkuta yule mchungaji, akaniambia amekwambia, basi wewe endelea na kazi. Basi mimi nikatoka kwa ile nyumba nikamwambia asante na nimeenda. Basi baadaye nikaona jambo, nikaona Mesia Yashua amenitokea katika ndoto ya usiku. Naye akaniambia wale watu ambao wanaenda kusomea, alafu baadaye wanaharibu hicho kisomo wanachokisoma, akinimaanishia theolojia. Naye akaniambia mimi nilisoma mpaka darasa la 6. Alafu akaniambia baada ya kutoka hapo katika haya masomo ndio huingia masengenyo, fitina, chuki, kugawanyika na kinakuwa na vikundi vingi. Maana hawatatoka huko wakiwa na mmoja, kila mtu ako na njia yake. Na ndio naona haya manyumba yamekuwa mengi. Lakini mimi ndio nakuwa nafundisha mtu jinsi ambavyo inahitajika anitumikie. Na mimi ndio naye kufundisha, ndio naye kufunulia. Kwa hivyo akaniambia hivyo, na baadaye nikaona hilo jambo limeweza kuishia pale. Kwa hivyo ningependa nisome maandiko machache sana katika kitabu cha Yohana Injili 7 na mstari wake wa 14. Inasema, hata ikawa katikati ya siku kuu, Yeshua alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakasema, amepataje huyu elimu ambaye hakusoma? Kwa hivyo tunaona kwamba wakasema Yeshua amepataje elimu ambaye hakusoma? Kwa hivyo kisomo cha duniani hicho sio kisomo cha elimu ya Mungu, bali ni kisomo cha wanadamu. Na hiyo Matendo ya Mitume ina mstari wa 13, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Masihi. Kwa hivyo tunaona kwamba Waliona kwamba Yahshua mwenyewe hakuwa amesoma kama wao, lakini alikuwa ni Roho wa Baba ndani yake. Na mitume pia walipoachwa na Masihi wakapokea Roho wa Baba, Matendo ya Mitume 2 na mstari wa kwanza. Alafu nao pia hawakuwa na elimu kama ile ya Wafarisayo na Masadukayo na wengine. Na pia kitabu cha Yohana Injili, Yohana wa kwanza 1 na 2 mstari wa 27 inasema hivi, 2 mstari wa 27 inasema, nitasoma hapa. Inasema hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hapana haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha, basi habari za mambo yale yote tena ni kweli, wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Kwa hivyo tunafundishwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, kitabu cha Yohana Injili 14 mstari wa 15 na hata na 16. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba ni mafundisho yatokanayo na Roho wa Baba. Nashangaa sana kuona kwamba katika dunia wakati huu kuna kitu kinaitwa watu wanaoenda ati kamati ya kuregulate makanisa. Jambo hili ni jambo hatari sana, kwa sababu huo sio uwezo wa Roho, ni uwezo wa wanadamu. Wanataka kuregulate watu na hawezi regulate Roho wa Mtakatifu, wakamsoma vile alivyo. Maana manabii waliongozwa na Roho wa Mungu, mitume wakaongozwa na Roho wa Mungu, watu wote wale ambao ni wajumbe wa Baba wakaongozwa na yeye, na mwisho wake hata mitume wa Masihi, hata Paulo mwenyewe aliongozwa na Roho wa Baba. Kwa hivyo nashindwa watawezaje kuregulate watu ambao wanaongozwa na Roho wa Baba. Wajikuta kwamba wakati wa Gamalieli aliwaambia wale wazee walikuwa pale, mchunge sana msije mkaingilia hawa watu, maana hili neno ambalo wanalisema ikiwa limetoka kwa wanadamu litaisha, lakini ilikuwa limetoka kwa Elohim ama Muumba mbingu na nchi halitaisha kamwe, bali mtaonekana kuwa mtakuwa mkipigana na Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo mnaweza kuingilia watu wa Bwana, kumbe mnapigana na Bwana mwenyewe. Kwa hivyo hapo ningetaka kuambia ni onyo kwenu, mchunge sana kupigana na uwezo wa Baba, asije akaharibu kama vile aliharibu wale walikuwa wanajaribu kupingana na yeye. Haya maneno yote yananenwa katika siku za mwisho ni Roho Baba anatumika, na itakuwa fire, evangelism fire, ambayo hamutapingana nayo, na mkienda kupingana nayo mtajikuta kwamba mnapingana na yule ambaye ametumana katika habari hii katika siku za mwisho. Kwa hivyo Roho ya Baba ndiye anayeongoza watu wake, unabii ni wake, mahubiri ni yake, uwezo ni wake, kila kitu ni chake. Hamtaweza kupingana na hilo, mtajikuta mnapingana na yeye, na nyinyi ni wanadamu, hamutaweza kumshinda. Aliwashinda wanadamu na bado mtashindwa hata ninyi. Kwa hivyo nawaomba mambo ya Roho wa Baba mwachana nayo, mshughulike na mambo yenu, lakini mambo ya Roho wa Baba wachana nayo, kwa sababu hamtayaweza. Mtajikuta mnapingana na Elohim, na Baba atawaonyesha kwamba yeye ni moto ulao. Waibrania 12 na mstari wa 28 29, yeye ni moto ulao, unaweza kuwala na mwisho mkaangamia. Kwa hivyo nawasihi, mkiangalia muangalie jinsi muangaliavyo, kwa sababu theolojia imeharibika, wahubiri ni wengi, makanisa ni wengi, na Yeshua akasema mimi na Baba tu moja, na nyinyi mitume mtakuwa moja. Katika Matendo ya Yohana Injili 15 chapter inasema kwamba Baba na Masihi ni mmoja. Kwa hivyo na sisi tutakuwa mmoja, na akasema tupendane. Kwa hivyo ikiwa tunachukiana kunatoka masengenyo, tuchunge sana Roho wa Baba asiwe alitutoka kitambo, nasi tunahudumu katika uwezo wetu na uwezo wa sheria za dunia na katiba za makanisa. Kwa hivyo mchunge sana mahali pale, msije mkaingilia Roho wa Baba. Asanteni sana.
Ũyũ nĩ ũrĩa wĩ cama, ũregaga gwĩtĩkia nĩkĩ? Ũhoro ũyũ nĩguo ũhurũko harĩ mũndũ wothe mũnogu. Nawe ũthũire ũcangacangaga nginya ũgathiĩ kũragũrĩrwo, ũkahenio nĩ ũrathumbũrwo nĩ andũ arĩa makuire tene. Nĩ rĩathani, rĩthingataine na rĩathani, nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa. Nĩ rĩathani, rĩthingataine na rĩathani, nĩ kohoro kanini haha na kangĩ kanini harĩa.
Rĩthingataine na rĩathani,